Bosi! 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 Bosi!
Yes! Dibozi, bye. Hapo vipi? Well done baby. Kazi nzuri sana. I'm proud of you.
Usijali mpenzi, always nipo kwa ajili yako na kulipa visasi kwa washenzi wote ambao wanajaribu kuingilia mapenzi yetu.
Yaani baby, leo umenifurahisha sana, sijui nikupe zawadi gani.
Usijali baby. Yaani kama tu umefurahi basi hiyo ni zawadi tosha sana kwangu.
Okay baby, basi twende ndani.
Eti.
Ah. Wapendanao wao safi sana. Yaani kama Paula na Mario.
Baba bwana, tumependezana eh?
Ah, sana. Tuna mnaendana.
Yaani baba, leo nina furaha. Nataka nikupe hela ukapate kamnyweso.
Kobyala mayo kobyala shawiza ma kobyala mayo kobyala shawiza ajibani kezola kimi. Yaani hapo nimefurahi sana mwanangu.
Kama mimi. Mimi ndo nina furaha zaidi yako baba.
Sasa nipe hela.
Ngoja nikakuchukulia chumbani.
Chapu basi.
Dibozi, tupumzike. Dibozi.
Yes boss.
Sioni vizuri mwenzio, naona ukungu tu.
Relax, okay?
Da, yani bosi, mimi sikuwahi kuwaza kwamba kile kioo kina madhara makubwa kiasi hiki kwa upande wako.
Ya, kile kioo amepewa na Suraj. Ni kioo ambacho kinanidhuru mimi. Na Suraj anamtumia Sheila ili kuniumiza. Maana akihusika yeye moja kwa moja atapata adhabu kutoka kwa Malkia.
Bosi, yaani wale wapuuzi wawili ni washenzi kweli. I wish upone mapema bosi wangu. Eh?
Usijali Dibozi, mimi nitapona tu baada ya siku kadhaa. Furaha yangu ni kwamba tumeshaikamilisha misheni yetu na KP tayari amesharejewa na kumbukumbu zake. Hilo ndo jambo la msingi.
Ya, haikuwa rahisi kabisa bosi wangu. Japokuwa misheni yetu imekamilika kwa 100%, ila nasikitika umeumia bosi wangu. Da.
Tunakwenda kumsaidia KP.
Niko mtu tatu ndani ya track moja. Sasa mtu moja, yani hivyo man.
Dibozi na Mzee Likoma, tunakwenda kumsaidia KP na sijui Sheila atakuwa amejipangaje.
Ndio.
Na kama mnavyojua, siku hizi Sheila anashirikiana na Suraj. Ni lazima atakuwa anajua kuhusu huu ujio wetu. Sijui mnanielewa?
Mimi nakuelewa bosi.
Na mkumbuke kuwa Sheila anacho kile kioo ambacho kikinimulika tu kinanifanya na kuwa dhaifu pamoja na kupoteza uwezo wangu wa kuona kwa muda.
Kwa kweli hilo nalo neno.
Sasa mimi nina plan.
Plani gani bosi?
Sikilizeni, dawa ya kumponesha KP na kupatia wewe Dibozi, kwa sababu Sheila na Suraj wanajua ninayo mimi. Hivyo tukifika pale, kama watakuwa wameandaa mashambulizi yoyote, basi itakuwa yote ni dhidi yangu mimi. Hivyo ikitokea mimi nikawa nimezidiwa, utatumia fursa hiyo kumsaidia KP. Nimeeleweka?
Oh, umeeleweka boss. That is a good plan.
Safi sana. Yaani hiyo inanikumbusha enzi zangu za vita za Franco-Prussian huo.
Wewe kizee sasa umezidi uongo. Hiyo Franco-Prussian War au kwa jina lingine Franco-German War ilipiganwa mwaka 1871 na walikuwa wakigombea majimbo ya Alsace na Lorraine. Usifikiri watu hatujasoma history bwana.
Maana kujifanya umesoma. Sasa kama ungekuwa msomi sisi ungekuwa mganga hapo.
Mzee Likoma, don't you dare underestimate me even a little bit. I am well educated from the Witchcraft University. I have 2 degrees. Matter of fact, Harry Potter is my classmate and Dumbledore is my college master. I can easily turn you into something you don't want to be like. Naweza kukubadilisha ukawa mbuzi jike na kukukabidhi kwa beberu moja la kimzimu uione shughuli yake. Unabisha? Unabisha? Ebo, kuwa mganga sio kwa sababu sijasoma. Hii ilikuwa ni ndoto yangu tangu nilivyokuwa mtoto mdogo bwana, na now I am living my dream. Ebo.
Chafu.
Jamani, tuondokeni, inatosha sasa. Ila nina uhakika Sheila atakuwa anajua kuhusu ujio wetu. Ili kunikabili, atazungushia mafuta taa nyumba nzima, mimi nishindwe kupita. Hivyo Mzee Likoma, utatangulia. Kwa kuwa wewe pale ni kwako. Kama kutakuwa na mafuta taa, basi utajaribu kuyafukia hata kwa mchanga ili angalau niweze kupita.
Hiyo limeisha hilo.
Okay, Dibozi.
Ndio boss.
Shika hii. Ikitokea nimezidiwa, utamwagia KP usoni, kisha kumbukumbu zake zitamrejea papo hapo.
Sawa bosi.
Kwanza nenda kaokote mzoga wako nje huko.
Mzoga gani?
Nini wewe?
KP.
Nini?
Unataka kumbukumbu zako zirudi?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Naitwa Zebuu. Zebuu binti Nataka twende mbali, sehemu ambayo tutaishi peke yetu bila bugdha ya kiumbe chochote chochote.
Uwepo wako unatosha kunipa amani mpenzi wangu, mpenzi wangu, mpenzi wangu.
Zanzibar baby.
Zanzibar.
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 Mimi na wewe haitoka itokee tukaachana.
I can't wait kuanza maisha mapya na wewe Zanzibar. Dibozi. Zebuu mpenzi. Nimefanya nini mimi Dibozi?
Pumbavu, kumbukumbu zako zisharudi eh?
Zebuu mpenzi. Dibozi. Nimemfanya nini Zebuu wangu Dibozi?
Uso muda wa kuulizana umefanya nini kijana?
Dibozi, no, lakini sikupaswa kumfanyia hivi Zebuu mimi. Zebuu.
Wazo zuri sana.
KP wangu.
Yes baby.
Usisikitike, mimi nitakuwa sawa baada ya siku kadhaa tu.
Jamani, jamani. Fanyeni haraka muondoke, nimemsikia Sheila mwanangu akiongea na Cheusi Mangala. Anataka aje amwagie dawa nyingine wa kipofu milele.
Mungu wangu, hivi hao wanatutakia nini sisi jamani?
Jamani, kwa sasa mimi sina nguvu. Hata nikisema tukimbia hatutofika mbali.
Sasa tunafanyaje boss? Mimi nachanganyikiwa.
Yaani hapa bila plani hatutoboi.
Dibozi, usichanganyikiwe. Kama mzee Likoma alivyosema, hapa bila plani hamna kitu tutafanya. Kwa sababu wenyewe wana nguvu na sisi hatuna nguvu. Itabidi tutumie akili ya ziada.
Sasa sikiza, mimi nina wazo jamani.
Na wazo gani kijana wangu?
Acha mimi nijifanye kama kumbukumbu zangu hazijarudi ili nimpumbaze Sheila atakapokuja asiwezi kumwagia hiyo dawa Zebuu.
Da! Hiyo mbinu imenikumbusha vita vya Idi Amin.
Wewe kazee naye ushaanza. Hebu nenda kasikilize sikilize huku uje na ripoti mpya hapo tupe umbea. Twende.
KP. Hiyo mbinu ni nzuri. I'm proud of you my king.
Nipo kwa ajili ya kukulinda malkia wangu. Nitafanya kila mbinu kuhakikisha unakuwa salama, okay baby?
Kweli?
Hakika mpenzi wangu.
Unanipenda?
Nilionao ni zaidi ya upendo juu yako baby.
Jamani, hadi raha. Itabidi ya mambo sasa yakiisha na mimi nikatafute wangu wa ubani. Ugwadu umpendezi mtu.
Anakuja, anakuja Sister P, anakuja, anakuja Sister P.
Anakuja, anakuja Sister P,
anakuja Sister P.
Haya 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 jamani, Kigagula anakuja. KP, aganeni kimwisho mwisho, twendeni tukamalizie misheni yetu, sawa?
Sawa sawa. I love you.
Baby, baby.
Yes.
I love you.
Ondoka nakwambia, usije ukaleta matatizo. Oho, mimi nitakufumua bila kujali goma la bosi wangu wala cha nini. Ondoka loko.
Baby nini?
Mume wangu, nenda ndani.
Twende wote.
Baby, niache, nataka nimkomeshe huyu mlaghai wa mapenzi juu yako.
Haina haja ya kuwa mkatili kiasi hicho mpenzi wangu. Adhabu tuliyompatia inamtosha kabisa pale alipo macho yake hayaoni. Sawa, twende ndani basi baby.
Lakini mume wangu, mimi nataka nikamwagie hii ili awe kipofu moja kwa moja.
Yes.
Maana kama tukimwacha atakuja kuwa sawa, alafu atarudi kutusumbua. Au utafurahi Zebuu akija kuniua kama alivyomuua mtoto wetu.
Okay. Kwa hiyo haya maji ukimwagia ndo atakuwa kipofu moja kwa moja?
Ndiyo mume wangu.
Bosi, inuka tuondoke bosi, Kigagula kishafika.
Baby, unanipenda?
Ndio nakupenda.
Kama kweli unanipenda, nenda kamwagie Zebuu haya maji usoni ili awe kipofu moja kwa moja na asitusumbue tena.
Zebuu!
KP no, unafanya nini? Dibozi, bye. Hapo vipi?
Ila bosi, japokuwa mpango wetu umefanikiwa kwa namna fulani, ila haikuwa rahisi. Hey.
Ni kweli Dibozi.
Zebuu my love. Nisamehe Zebuu wangu. Najua umenimisi sana mpenzi wako. Hata mimi nimekumisi. Please be safe huko ulipo.
Washa moto. Yakabaya.
Baba KP yuko wapi?
Yupo jikoni.
He, anafanya nini muda wote huo badala aje tusherehekee ushindi?
Sasa mimi nashangaa.
Basi ngoja nimfuate.
Haya.